Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Hassan Mwakinyo kupitia ukurasa wake wa Instagram anasema amepata vitisho kutoka kwa Harmonize, nao wakafanya mazungumzo, lakini mazungumzo yao hayakuisha vizuri. Kikubwa zaidi wanazungumzia pambano lake dhidi ya Harmonize, pambano ambalo hivi karibuni limekuwa limepewa upatu sana na kila mmoja kukubali kuonyesha uwezo zaidi ya mwenzie. Sasa baada ya kuandika huo ujumbe kusema kwamba ametishiwa vikali na Harmonize, Hassan Mwakinyo wadau wameweza kujitokeza na kusema kwamba wamechoka kusikia mazungumzo kila siku na sasa wanataka kuona vitendo, sio kila siku nazungumzwa jambo moja. Na amepewa kazi ya kwamba amalizane na yule bondia kutoka nchini Ghana baada ya kutetea taji lake la WBO Africa. Baada ya hapo arudi kwa Harmonize, ikiwezekana ampe kichapo mpaka aweze kushika adabu, kwa sababu ameonekana ni moja kati ya watu ambao wamevamia fani ya mtu mwingine. Kitendo cha Harmonize kutoka kwenye mziki na kutangaza kwamba kwa sasa anataka kuingia kwenye mchezo wa masumbwi na pambano lake la kwanza anataka kucheza na Hassan Mwakinyo. Mwakinyo kupitia ukurasa wake wa Instagram anaandika vile vitisho ambavyo ametishiwa na Harmonize. Anasema, jana usiku binti Chimanogo amenipigia simu ya vitisho vikali sana na hatukumaliza maongezi, nikakata simu yake, lakini binafsi sikulala kwa hofu ya kujiuliza kwamba nini anajitumainisha nacho kutaka kupigana na mimi. Binafsi kwangu nimehisi labda pengine ameshuka kiuchumi kiasi kwamba anahisi kupigana na mimi kwa title yangu anaweza kuwa sehemu ya kujipatia kipato kama ilivyokuwa ndoto za mabondia wengine wengi. Lakini pia ni kama hivyo, kwa nini amechagua njia ngumu na iwe kwangu? Anyway, bila kufanya maamuzi magumu ya kichaa, kesho kutwa utasikia Dulla Makabila naye anataka kupigana na mimi. Ila nimegundua yule puch queen wake ni mwanamke mbaya sana kwa matumizi ya kipato, na maisha ya Chimanogo atapoteza kila kitu ikiwa ataendelea kufocus kwenye yale mabegi ya puch queen wake anayokalia. Astaghfirullah. Mwisho wa kunukuu kile ambacho amekiandika Hassan Mwakinyo. Hapa Hassan Mwakinyo aliweza kuwa anazungumza namna ambavyo Harmonize ameendelea kuchochea na kumpigia simu kulitaka hili pambano, lakini pia amesema kwamba huenda mwamba ameshuka kiuchumi, kwa hiyo kupitia jina la Hassan Mwakinyo anataka kurudisha uchumi wake, na ameona kwamba kinachomsukuma Harmonize kupigana naye ni kwa sababu anataka pesa, kwani pesa alizokuwa nazo zinamalizwa na yule mwanamke ambaye yuko naye kwa sasa. Kwa hiyo mambo yamekuwa mengi. Baada ya kuandika huo ujumbe, wadau sasa wamekuja kumkanusha Hassan Mwakinyo kusema kwamba kwa sasa focus kwenye pambano lake la kutetea ubingwa wa WBO, lakini pia aache tena kuzungumza kusema kwamba anaendelea kutishwa na Harmonize. Anachotakiwa sasa aonyeshe action. Kama anapanda ulingoni dhidi ya Harmonize, basi apande ulingoni dhidi ya Harmonize tuweze kushuhudia burudani kutoka kwao. Lakini pia wengine wanasema ikiwezekana aachane na wasanii, arudi kwa Twa Kasim Kiduku ili aweze kupata nafasi ya kupanda ulingoni. Nikisoma baadhi ya comment za watu wanasema umekimbia fight ya Twa bondia mwenzako na sasa unahamia kwa wasanii kutaka kutrend na ngumi kuhamia mdomoni. Pigana bwana, wacha mikono iongee. Mimi ni shabiki yako mzuri sana. Ili kuweza kulimaliza hili tunataka umchape mpaka aweze kusimulia wengine pale ulingoni. Champezi tunakuamini sana, lakini sasa punguza maneno, tunataka kuona vitendo vikifanya kazi. Adamu anamshauri Mwakinyo anasema, bro, achana na kumpa kiki huyu dogo, kaa kimya, wewe ni brand ya taifa. Hapa sio stejini eti mtu anataka kukata viuno. Level yako kwa sasa bro sio ya kucheza na kina Chimanogo, acha apambane na kina Baba Levo. Kwa hiyo comment zimekuwa nyingi sana, watu wakiendelea kumzungumzia Hassan Mwakinyo. Wengine wanataka kuona akicheza na Harmonize, lakini pia wengine hawataki kuona brand ya Hassan Mwakinyo ikicheza na Harmonize. Nikukumbushe tu kiufupi, pambano la wakali hawa wawili limeshawekwa mezani na tumeshamshuhudia promoter James Sangi akiweza kulizungumzia hili. Ameshazungumza na wote wawili na wote wawili wameshafikia mazungumzo 60%. Kwa hiyo pambano lipo, tunachosubiri kuona ratiba ya WBO kwa Hassan Mwakinyo ikikamilika. Baada ya hapo warudi kupigana na Harmonize. Na kikubwa zaidi pambano lao ni la kuhamasisha elimu juu ya ugonjwa wa kansa, na hawa wameweza kujitolea kama mabalozi wa hiari ili watu waweze kupata elimu ya kansa. Yes, na pambano hili Harmonize kwa upande wake aliweka wazi akasema kwamba endapo litapigwa 40% itaenda kusaidia watu wenye mahitaji. Kwa hiyo ni pambano la hisani, pambano ambalo kila mmoja atakuwa kama ametoa sadaka kutokana na changamoto ambayo wanaipata watu wenye magonjwa ya saratani. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo naye aliweza kuweka wazi kwamba anataka kumshikisha adabu. Kwa hiyo pambano la Harmonize na Hassan Mwakinyo lipo, lakini Mwakinyo anacholalamika ni kuona Harmonize akimpigia simu za kumpa vitisho na mwisho wa siku hawazungumzi wakamaliza. Yes, mimi kwa upande wangu napenda ili pambano liwepo kwa sababu ni pambano la hisani kupata elimu ya kansa, lakini pia kuna pesa ambayo inaenda kusaidia watu wenye mahitaji maalum. Yes, sijui kwa upande wako wewe unadhani Hassan Mwakinyo na Harmonize wakikutana italeta picha gani? Tukutane.
Wewe baba, wewe ni mchumba. Njoo. Utakubisha babu wewe. Wewe mwacha kama wewe mkono, mwacha kama mwacha mkono.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.